Mimi naitwa Rebecca Gyumi, ni mwanaharakati, kiongozi wa shirika la Msichana Initiative, lakini leo tuko hapa kama sehemu ya mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania, tunaomba kusoma tamko la mtandao ambalo limelenga kutoa ufafanuzi wa hoja za kamati juu ya muswada wa mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu namba 10B. Naomba ieleweke kwamba katika mchakato unaoendelea kama mtandao tulipata nafasi ya kuonana na kamati ya katiba na sheria au katiba na utawala ya bunge tarehe 15 Agosti na kutoa mapendekezo yetu na madai kuhusiana na mswada huu ambao umepelekwa bungeni. Niseme tu kwamba kifungu namba 10B kinahalalisha kuendeleza matumizi mabaya ya mamlaka kwa njia ya kumhukumu mhanga wa rushwa ya ngono kama mbinu ya kuwanyamazisha na kuzima moto wa mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Na kifungu hiki cha 10B sitakisoma chote, lakini baadhi ya maeneo ambayo yamefafanuliwa na yanaleta utata kwenye hizi hoja ni maeneo kama kuahidi kutoa upendeleo, kushawishi mwenye mamlaka au madaraka kwa ajili ya kupata ajira, kupandishwa cheo, haki, heshima au matibabu. Ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika ambayo kwenye ufafanuzi wa hoja hizi mtaona namna ambavyo yanaendeleza dhana kwamba rushwa ya ngono inatakiwa kumwangalia mtoa na mtoa rushwa. Ndugu waandishi wa habari, tukiangalia hoja za kamati, hoja namba 1. Kamati ilisema msingi wa kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kinaelezea kuwa ili kuwe na rushwa lazima kuwe na mtoaji na mpokeaji. Yaani ukiisoma ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 15 kinazungumzia mtoa na mpokea rushwa. Sasa kamati imejielekeza kwamba kwa sababu tunazungumza swala la kuzuia na kupambana na rushwa, kwa nini rushwa ya ngono imwangalie mpokeaji tu? Hiyo ni hoja wali erase. Na sisi tunaomba kutoa ufafanuzi leo wafikie wanakamati, lakini Watanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba kusema kwamba sheria ya kupambana na rushwa ya mwaka 2007 ambayo iliingiza kifungu cha 25 kuhusu rushwa ya ngono ilitokana na chachu ya chama cha wanawake majaji nchini Tanzania, ambao kutokana na uzoefu wao wa sheria na makosa yanayoendana na ngono waliwezesha kuongoza serikali yetu kuingiza kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Na kifungu hiki cha 25 kimezungumza kwa kina kuhusiana na swala la rushwa ya ngono. Majaji hawa wanawake walienda mbali zaidi, wakatofautisha rushwa ya kawaida ambayo napenda kuamini kamati ndio imejielekeza kwenye hii dhana ambayo tunaona inaleta mkanganyiko, na rushwa ya ngono. Kwa maana rushwa ya ngono inatokana na tafsiri tofauti katika dhana nzima ya mahusiano ya kimamlaka. Yaani tunapozungumza rushwa ya ngono ni lazima uangalie swala la mwenye mamlaka na namna ambavyo anatumia mamlaka yake vibaya kumnyima mtu aliyeko chini yake haki au fursa ambayo kihaki kabisa, haki kabisa alitakiwa kuipata. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya madaraka, lakini vile vile ni uendelezaji wa mfumo kandamizi kwenye namna ambavyo watu wanaweza wakafikia fursa mbalimbali kwenye jamii yetu. Vile vile majaji hawa walienda mbali zaidi, walitofautisha biashara ya ngono na rushwa ya ngono, kwa sababu inaonekana pia ndo kuna mkanganyiko mpaka mtu anasema mtoa na mpokeaji, kwa sababu wanaona ile dhana kwamba kuna demand and supply, kwamba wote mnanufaika, bila kufahamu kwamba hili ni swala la mtu mmoja ambaye anatumia madaraka yake vibaya kudidimiza mtu mwingine au kumnyima haki yule aliyepo chini. Na walifafanua kwamba rushwa ya ngono inatofautiana na biashara ya ngono, kwa maana kwenye biashara ya ngono Watu wawili wanakubaliana kubadilishana ngono kwa vitu yakinifu. Sasa labda hebu tufikirie tunapozungumza rushwa ya ngono. Mimi nafahamu wote katika maeneo mbalimbali, inawezekana ili swala tumewahi kuliona, kulisikia. Anayekutana na swala la rushwa ya ngono kwa kiasi gani ananufaika na chochote kinachotokea hapo kama sio udidimizwaji wa haki yake? Kwa hiyo kimantiki rushwa ya ngono inatokana na mahusiano ya kimamlaka pale ambapo mwenye mamlaka anadai ngono kwa sharti la kutoa stahiki au upendeleo. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuzingatia kanuni na miiko ya kiuongozi iliyobainishwa katika miongozo mbalimbali yenye kukataza wenye mamlaka kuwa na mahusiano ya kingono na wale wanaowaongoza, kifungu cha 25 cha sheria hii kililenga kuwawajibisha wenye mamlaka kufuata miiko ya uongozi katika nyadhifa walizopewa dhamana ya kuzisimamia. Dhamana ya kuzisimamia ndio rushwa ya ngono inapoingia hapo, kwamba huyu mwenye mamlaka amepewa dhamana ya kuhakikisha kanuni, ustawi na maadili ya sehemu aliyopo yanasimamiwa. Kwa hiyo kuweka tafsiri ya mtoaji na mpokeaji kama wote wanatakiwa kuonekana kama ni wahalifu ni kujielekeza vibaya. Kifungu hiki katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini kiliipa Tanzania hadhi kubwa kimataifa kwenye eneo la utetezi wa haki za wanawake, wasichana na watoto wa kike na wa kiume. Na niseme ndugu waandishi wa habari, kama kweli kifungu cha 15 kingekuwa kimetoa tafsiri hiyo ya mtoa na mpokeaji ambayo ndio inaleta kwamba hata rushwa ya ngono iingie hapo, serikali isingekuwa na hitaji la kuongeza maneno kuahidi au kutoa rushwa ya ngono kwenye pendekezo lingine linaloletwa kwenye tafsiri ambayo iko kwenye kifungu cha 3 cha sheria mama, kwamba serikali imeleta pendekezo kwamba hata ile kwa Kiingereza sasa ile tafsiri ya advantage ipanuliwe kidogo ili iweke haya maneno ya kuahidi au kutoa rushwa ya ngono, kwa sababu tangu mwanzo manake sheria ilikuwa inajitosheleza, haikuwa na shida. Sisi tunaona kwamba hii inaonesha wahalifu wa rushwa ya ngono wanatafuta njia ya kujihami na wanataka sheria ya kuzuia rushwa ya ngono iwalinde ili waweze kuendelea na uhalifu kwa kufuta kifungu cha 25 na kuweka kifungu hiki cha 10B. Ndugu waandishi wa habari, tutaenda kwenye hoja ya pili na ni hoja yetu ya mwisho ambayo ilitoka kwenye kamati, kwamba mtu mwenye mamlaka, walikuwa wanauliza wanakamati, mtu mwenye mamlaka hawezi kushawishiwa? Na je, mtu mwenye mamlaka ambaye anashawishiwa na akakataa ushawishi huo, akitaka kuripoti hilo tatizo atatumia kifungu kipi? Kwamba mapendekezo haya ya kubadili sheria hii yanatokana na wao kuamini kwamba hata mtu mwenye mamlaka anaweza akashawishiwa, na kama akishawishiwa anaweza akatumia kifungu gani. Sasa tunaomba kutoa ufafanuzi kama mtandao. Kwenye mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya hivi karibuni, kifungu hicho cha 10B, kuna maneno hapo ambayo yamezungumzwa au yamewekwa kwamba kumwahidi, kumshawishi kwa kutoa rushwa ya ngono ili apendelewe, yani kuonyesha ile sasa dhana ya yule mhanga wa rushwa ya ngono kwamba anaweza pia akaingia kama mhalifu kwa tafsiri hizo za kuahidi, kushawishi na kutoa rushwa ya ngono. Sisi tunaomba tuseme kwanza kama mtandao, kifungu hiki kinapokonya au wanasheria tunasema is a clawback clause. Yaani wakati una kifungu cha 25A kinazungumza mazingira ya rushwa ya ngono na namna ambavyo wenye mamlaka wamepewa dhamana ya kulinda mamlaka yao, kifungu hiki B kinatoa huo ulinzi, it's a clawback clause. Kwa kimsingi kinaendeleza kulinda wanaoomba rushwa ya ngono. Na labda tuulize pia swali la ufahamu. Tukisema kifungu hiki kinachopendekezwa kinatumia maneno mtu ambaye amemsababishia mwenye mamlaka, amemshawishi mwenye mamlaka. Hebu tutafakari kidogo.
Yaani unakuwa amesababishiwa kivipi? Anasababishiwaje yani? Kivipi? Kwa sababu tunafahamu rushwa ya ngono inapotokea, jamani, ni kitu gani kinaendelea? Unakuwa umesababishiwaje yani kuingia kwenye rushwa ya ngono kama mtu mwenye mamlaka? Au kuna kushikiwa bunduki hapa? Inaacha maswali mengi sana. Na tunasema tu hii ni sawa na kesi ya mkokoteni kumwendesha farasi. Tukitumia dhana hiyo, mkokoteni tangu lini ukaendesha farasi? Tunajua farasi ndio yuko mbele anaendesha mkokoteni. Sasa hii ni kesi ya mkokoteni kuendesha farasi, tukizungumza hiyo swala la madaraka na watu wenye mamlaka. Inaonyesha upungufu mkubwa katika ujuzi wa maadili kwa upande wa waandaaji wa kifungu hiki. Niseme tu rushwa ya ngono ni matokeo ya tofauti katika madaraka kati ya mhalifu na mwathirika. Uandishi wa kifungu hiki unageuza hali halisi kichwa chini miguu juu kwa kumwasilisha mwathirika kama mhalifu. Mabadiliko haya ya sheria hii ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono kifungu namba 10B, sisi tunaomba kusema kama mtandao hayatokani na tafiti, kwa sababu tafiti zetu zote hazituonyeshi kwamba changamoto ipo kwa waathirika. Changamoto kubwa ipo katika watu ambao wanatumia madaraka yao vibaya. Kwa hiyo huku ni kujielekeza vibaya, lakini ambako pia hakuongozwi na tafiti. Inawaonyesha watu walio na mamlaka kama viumbe dhaifu na kwamba kuna uwezekano wao kushindwa kuhimili vishawishi vinavyofanywa na watu walio chini yao. Ikiwa wenye mamlaka watashindwa kujidhibiti, basi watakuwa wameshindwa kusimamia kanuni za maadili na kujidhihirisha kuwa ni viongozi wasio na msimamo. Watu wenye mamlaka wanatarajiwa, sisi tunawatarajia na wanatakiwa kujiendesha kwa uadilifu wakati wote. Wanatarajiwa kutoa miongozo na kuwasaidia walio chini yao kushikilia viwango vya maadili na kuwashauri wafanyakazi juu ya kile wanachopaswa kufanya. Na hapa tumesema tu wafanyakazi, lakini rushwa ya ngono inatokea hata sehemu ambazo ni masoko za huduma ya jamii kama afya, ni kama mfano tu. Kwa hiyo ni jukumu lao kudhibiti mwenendo na tabia za wale ambao wanawaongoza. Na hapa kama swala ni kutumia kifungu gani, kuna code of conduct. Kuna code of conduct au kanuni za maadili zipo katika taasisi na maeneo yetu ya kazi. Zipo na zinaweza kutumika, lakini si kufananisha hali ya mwathirika wa rushwa ya ngono na mtoaji na muombaji wa rushwa ya ngono katika hii dhana pana ya rushwa ya ngono. Kifungu kidogo cha 10B kinatoa taswira hasi kwa watu walio na mamlaka na inaonyesha kwamba hawajui jukumu lao la kuzingatia maadili katika mashirika, taasisi na sekta mbalimbali wanazoziongoza. Na mimi nipende kuamini hiyo sio kitu ambacho kipo, lakini kama kifungu hiki kitaenda na kupitishwa Jumatatu, hiyo ndo tafsiri wanayotupa kwamba wenye mamlaka hawawezi kuzingatia maadili na ni watu ambao ni dhaifu, wanaweza tu wakashawishiwa, hawana msimamo, hawawezi kusimamia maadili katika maeneo yao. Kwa hiyo watu wenye mamlaka katika maeneo hayo wana wajibu wa kukuza maadili na mifumo ya mwenendo bora. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuhitimisha mapendekezo yetu, tuna mapendekezo mawili tu yanayojikita kwenye hizi hoja ambazo ziliibuliwa, kwa sababu tunajua ikija Jumatatu mswada utakaposomwa inawezekana zikawa ni hoja ambazo zitaonekana zinatakiwa kuhalalisha kifungu hiki kupita. Pendekezo letu namba 1, sisi wanamtandao tunawataka wanaoendelea kupigia debe mabadiliko haya wasipotoshe umma. Wasipotoshe umma kwa kuchanganya dhana ya rushwa ya ngono na biashara ya ngono, na hivyo kutumia mantiki ya mtoa rushwa na mpokea rushwa au mshawishi na anayeshawishika, yani kwa maana ya dhana ya demand and supply. Lakini pendekezo letu la pili, kifungu cha 25 kwenye sheria kama kilivyo sasa hivi, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, kinajitosheleza.
Hakihitaji marekebisho yoyote. Kwa ajili hiyo, kifungu cha 10B kiondolewe, kifungu cha 25 kiendelee kutumika, maana hakina madhara au mapungufu yoyote kwenye falsafa ya sheria. Hitimisho letu. Wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania, tunaomba kuwatumia salamu wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ya Jumatatu tarehe 2 Septemba, muswada huu unategemewa kusomwa kwa ajili ya kupitishwa na Bunge. Tunaomba kuwakumbusha wabunge wetu jukumu kubwa walilonalo la kuhakikisha muswada huu haupiti na wanasimamia maslahi mapana ya wahanga wa rushwa ya ngono. Na hilo ndio hitimisho letu kama wanamtandao. Tamko hili tumelitoa kama wanamtandao wa kupinga rushwa ya ngono, mtandao ambao una jumla ya mashirika zaidi ya 200 hapa Tanzania, na tumelisoma leo tarehe 31 mwezi wa 8 2024 katika ofisi za TAMWA. Tunawashukuru kwa kusikiliza. Asanteni sana.
Niombe sasa kuruhusu mwingine kati ya wale wanamtandao ikiwepo meza kuu, kama kuna mtu ana kitu, kabla sijaruhusu maswali. Lakini huku kama kuna mwanamtandao ana kitu, nyosha tu mkono hivi nikupointi, utakuja mbele hapa kwa sababu mic zetu ni nyingi, hatuwezi kuhamishahamisha. Haya, karibuni kwa haraka haraka, tuna dakika moja.
Asante. Kwa majina anaitwa Asha Mohamed Omari. Mimi ni muhanga wa swala zima la rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono kwangu imekuwa ni pigo, tena pigo ambalo linaniumiza nahisi maisha yangu yote. Kwa sababu nilienda hospitali kumpeleka bibi yangu, alikuwa na tatizo la afya ya akili. Nimefika hospitali, dokta akamwangalia, akanambia kwamba kuna vipimo vinahitajika ambavyo gharama yake sio chini ya 500,000. Hiyo pesa sikuwa nayo. Kwa wakati huo akaniambia kwamba kuna vidonge inabidi apewe vidonge, gharama ya chini kabisa ni 100,000 na shilingi 5,000 kwa kila mwezi. Hiyo pesa ikawa ninayo lakini ni kwa kidogo kidogo. Akanambia basi utakuwa unampa hivi vidonge lakini vipo vizuri zaidi. Kulingana sina pesa akanipa hivyo. Nikawa naendelea kliniki kila mwezi. Mwisho wa siku akaniambia niwe naenda kila wiki. Nikawa naenda kliniki. Lakini ikafika wakati akaniambia kwamba Asha, unaonaje ukanipa mimi kuwa na mahusiano na wewe ili mradi huyu bibi afanyiwe hichi kipimo kwa ajili ya kuokoa ili tatizo alilonalo. Mbona nahisi kama tukimfanyia hichi kipimo na tukampatia hizi dawa ambazo zina gharama atapona. Nikamwambia dokta, unaniambiaje? Akasema ni makubaliano, ukiridhia mimi nikawa mtu wako, huyu bibi yako mimi nitamhudumia na nitahakikisha atakuwa sawa. Wakati huo huyo dokta anaongea hayo maswala, tupo kwenye chumba cha private. Nikamwambia basi sawa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikamwelekeza mamangu, nikamwambia mama, nimekutana na changamoto 1 2 3. Mama akasema mwanangu hapana, mpe ahadi ili upate nini? Dawa. Nikasema sawa. Nikaenda kweli nikampa ahadi. Dokta, mimi nafanyaje? Nitakuja. Basi nimerudi zangu nyumbani, lakini nafsi inaniambia hapana, nimpe mimi utu wangu kwa ajili ya bibi apone. Natamani bibi yangu apone, lakini hapana. Nikarudi nikamwambia dokta, mimi ili swala la bibi kufanyiwa vipimo ni sawa, lakini naomba unipe muda ili niendelee kufanyaje, kufikiria. Akaniambia unafikiria kitu gani? Ni kitendo cha mara moja, humu ndani tuko wawili tu, hamna hata mtu mwingine. Unaonaje tukamaliza humu humu ndani? Akafunga vioo vyake vya hicho kichumba. Nikasema hapana, mimi nitarudi kwa wakati mwingine, kwa wakati huu naomba uniache niende. Akasema wewe una ahadi za uongo, kila siku unaahidi uongo, dawa unachukua na ahadi za uongo unanipa. Nikamwambia kwa hili leo, yani kesho mimi narudi. Akasema sawa, nikaondoka. Nilivyoondoka nimekuja kurudi tena kwa yule daktari nikiwa nina mtoto wangu mdogo nimembeba mgongoni. Yule daktari ni alinichukia. Yaani alinichukia kiasi cha mimi kushindwa tena kurudi kuchukua dawa. Na yule bibi, na mpaka huu muda ninavyoongea bibi yangu mimi ameshafariki.
Sababu huduma nilikosa kulingana na uchumi sina na mwili wangu nilishindwa kuutumia kwa ajili ya bibi kupata hiyo huduma. Kwa hicho ndio kisa mkasa cha kwangu mimi Asha.
Asante sana Asha kwa kushare.
Asante, naomba tubaki na hiki kisa kimoja.
Ninaitwa Ananilea Nkya. Kama mnavyoniona mimi sio kijana mdogo kama huyo aliozungumza. Bado mwaka na nusu miwili nitafika miaka 70. Lakini rushwa ya ngono nimeathirika nayo nikiwa kijana. Hapo sitataja ofisi kwa sababu ya kisheria, lakini naeleza ukweli ulio wazi. Mimi nilikuwa mchapakazi sana kwenye hapo nilipokuwa nafanya kazi. Nikachaguliwa miongoni mwa hao wenzangu, tukapata safari ya kwenda China. Lakini sasa kurudi ofisini ili upate ruhusa, yule mwenye mamlaka kwangu hakunipa ile ruhusa kwa sababu sikukubali kutoa rushwa ya ngono. Sio kama mnanielewa. Tulipewa safari ya kwenda China na kundi la wenzangu ambao tunafanya kazi katika hiyo taaluma. Lakini mimi sikupata ruhusa miaka ya 80 mwishoni pale. Sikupata ruhusa ya kwenda China kujifunza zaidi hiyo kazi yangu ambayo ilitokana na juhudi zangu mwenyewe na kwa nidhamu. Lakini kwa sababu mkuu wangu mwenye mamlaka kuhusu kutoa maamuzi niende au nisiende hakuridhia, hakutaka niende kwa sababu kila alichokuwa anakitaka kwangu hakukipata. Kwa hiyo nataka kusema hivi, kama leo hiyo sheria tumeipigania ikatoka mwaka wa 2000, leo hii sheria imeshatoka, tunarudi kule tulikotoka. Mimi ndio tunataka turudishe watoto wetu. Nataka kusema hivi, wabunge wakipitisha sheria hii, maana yake wanatafsiri kwamba nchi hii wasichana, wavulana wasiwe na mchango wao kwa taifa, yani kujituma kwa bidii, maana yake kunazuiwa, kwa sababu wale wanaojituma kwa bidii kufanya kazi hawatapata haki mpaka watoe rushwa ya ngono, na wale ambao hawafanyi kazi ndio watapata maisha. Ndio taifa gani tunalolitengeneza leo? Na nalisisitiza hili ya kwamba mwaka huu rais tulionaye madarakani ni mwanamke. Ndio tunakuja kuharibu zile sheria ambazo tumepigania wakati nchi inaongozwa na wanaume. Itakuwa ni aibu kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.